Mimi nataka kujua siku ile wakati upo kwenye pambano. Raundi ya kwanza ulianza vizuri, raundi ya pili ukaanza vizuri, raundi ya nne ilipofika miguu ikawa umelegea kabisa. Pale ulipatwa na nini Mandonga? Ukaanza kuwa mtepete, laini, rojo. Ni kitu gani kilikukumba pale?
Unajua michezo yetu ni michezo ina fursa nyingi sana. Na michezo yetu huwa iko katika haki. Japo tunapigana, wanasema kupigana si haki, ila tuko katika haki. Ende ikawa ukifanyiwa kitu chochote kiko nje ya haki, kinakuwa hakiwezi kukupa manufaa. Kwa sababu mimi yule bondia ashanidhibiti, amenipiga, nikaenda chini. Kwenda chini, kwenda chini nikainuka.
Ngumi ya kidevu alikupa. Ukafuta.
Katika kuinuka refa akiwa amesema stop. Yani stop maana anastopisha yule bondia ambayo aliyompiga mwenzie, maana nilipigwa mimi na Shabani Kaoneka. Shabani Kaoneka akakiwa stop. Maana stop asubiri kwanza.
Ndio.
Yeye arudi kwenye kona yake, bondia huyo ahesabiwe kwa sababu yeye amekwenda chini. Karim Mandonga kipindi anainuka sijaweza kuhesabiwa. Nikajikuta nimeunganishiwa tu ngumi yani.
Hapo hapo.
Lakini baada ya hapo kuunganishiwa ngumi, hilo swala lilinitoa kidogo katika mchezo, yani lini affect. Nikajaribu kuangalia nje makamisa,
Na watu ndio wakajua unamtafuta mwenzio.
majaji na makamisa, je, wako katika mchezo huu au mchezo tunaucheza tu mradi? Wengi walipata kidogo shauku kusema, Mandonga mbona anaangalia nje, anataka akimbie, anataka afanye nini?
Na wengi wanajua umegeuka nyuma unamwangalia hadi kocha wako amekusaliti, amekukimbia.
Ushaelewa? Ya. Ushaelewa? Ni ila katika mchezo ambao nimedhibitiwa, na huwa sipendagi vitu vya kubabaisha babaishaji, yani kuwa mwongo mwongo kwa washabiki wangu. Napendaga sana niwe nimenyooka, yani kitu kimenyooka straight. Yani kwamba nilidhibitiwa kimchezo, na baada ya kudhibitiwa kimchezo, wanajua eneo lote la binadamu limebebwa na upande wa kichwa.
Of course.
Kwa hiyo kukutana na ngumi ya kichwa, mawasiliano yalikuwa hafifu.
Ukatepeta.
Sio kutepeta, kakata.
Ushaelewa?
Kakata.
Si mawasiliano.
Mawasiliano yakapotezana yani. Kwa hiyo katika kupotezana na maana mwili unakuwa hauna mawasiliano yakuwa sahihi. Kwa hiyo nilipokuja kukutana na tamaki ya kuchezewa faulo, nikajikuta kwamba tayari ni mtu mwenye hasira mara tatu.
Ndio maana kuna moja uliinuka hivi.
Moyo unataka, mwili hautaki.
Mwili hautaki.
Ndio kitu ambacho unachokutana nacho Mandonga mtu kazi.
Umeona sasa eh? Mtu kazi. Mimi.